Has Billion, hili ni balaa lingine kwenye upande wa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia wanamziki wa wapendao zaidi hapa nchini Tanzania. Unaambiwa kwa upande wa mtandao wa YouTube, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri ama wafuatiliaji namba moja wa mtandao huo, ifuatayo ni listi ya mastaa maarufu Tanzania ambao wamefanikiwa kuweza kupata top 10 ya listi hiyo kwa upande wa watazamaji kwa mwezi tu wa pili. Nikwambie tu ya kwamba hii ni listi ambayo imejitokeza kwa mwezi wa pili pekee, na ifuatayo ni listi ya mastaa 10 ambao wamefanikiwa kuweza kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya 10 inashikwa na Nandy ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 2,430,000, 2.43 million. Na nafasi ya 9 inashikwa na Mac Voice ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 2,510,000, yani 2.51 million. Nafasi ya 8 inashikwa na Lavalava ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao 4,590,000, na maanisha 4.59 million. Nafasi ya 7 inashikwa na Marioo ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao milioni 5.04, yani milioni 5,040,000. Nafasi ya 6 inashikwa na ALIKIBA ambaye ana watazamaji wapatao milioni 7,100,000, na nafasi ya 5 ni nafasi ambayo imeshikwa na Mbosso ambaye ana watazamaji wapatao milioni 9,800,000. Nafasi ya 4 ameishika Harmonize ambaye amepata watazamaji wapatao milioni 16. Nafasi ya 3 imeshikwa na Zuchu ambaye amekuwa na watazamaji wapatao milioni 18.6. Nafasi ya pili imeshikwa na Rayvanny ambaye ana watazamaji wapatao milioni 18.9, na nafasi ya kwanza imeshikwa na DiamondPlatnumz ambaye ana watazamaji wapatao milioni 35.3. Nimetumia muda wangu kiasi kuweza kufuatilia tofauti ambazo zimejitokeza katika hawa mastaa ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na hawa watazamaji ambao tumefanikiwa kuweza kuwa nao. Lakini kwa top 3, nafasi ya kwanza ndo hiyo ya DiamondPlatnumz kwa milioni 35, nafasi ya pili ni ya Rayvanny kwa milioni 18, nafasi ya tatu ni ya Zuchu kwa milioni 18. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya nafasi ya kwanza na nafasi ya 10. Kwa mfano, DiamondPlatnumz ana watazamaji wapatao milioni 35.3, wakati nafasi ya 10 imeshikwa na Nandy ambaye ana watazamaji wapatao milioni 2.43. Kwa hiyo Diamond ni kwamba amemzidi Nandy kwa upande wa watazamaji ambao ni zaidi ya watazamaji wapatao milioni 32. Lakini pia kuna gepu kubwa sana kati ya msanii namba 1 na msanii namba 2. DiamondPlatnumz ana watazamaji wapatao milioni 35.3, wakati msanii wa pili ni Rayvanny akiwa na watazamaji wapatao milioni 18.9. Ukija kuangalia tofauti wao ni zaidi ya milioni 16.4. Na kwa upande wa nafasi ya pili na nafasi ya tatu pia ni kwamba Rayvanny ana milioni 18.9 wakati Zuchu ana milioni 18.6. Kwa hiyo utofauti wa Zuchu na Rayvanny hapa unajitokeza tu kwa watazamaji wapatao 300,000. Yaani ukichukua 18.9 ukatoa 18.6 unapata 0.3 milioni ambao ni sawa na watazamaji wapatao 300,000. Nafasi iliyopo pia kati ya gap la Zuchu na Harmonize nayo pia sio kubwa sana. Zuchu ana milioni 18.6 na Harmonize ana milioni 16. Ukichukua milioni 18.6 ukatoa milioni 16, Zuchu amemzidi Harmonize watazamaji milioni 2.6. Unaweza kuona kwamba gepu la Zuchu na Harmonize sio kubwa pia vya kutisha. Gepu kubwa kuliko yote ni gepu la DiamondPlatnumz na hawa wasanii wengine wote ambao amewafunika. Kwa haraka tu ili kuwe rahisi pia mwana Has Billion kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Diamond ameweza kutengeneza gepu ambalo kiukweli haliongereki kwa urahisi, ama hata ukiliongelea kwa urahisi hautakiwi kulichukulia poa kabisa. Ukichukua idadi ya wafuasi ama watazamaji ambao DiamondPlatnumz amewapata milioni 35.3 ukatoa na wa Rayvanny Milioni 18.9, utapata kwamba Rayvanny amepigwa idadi ya watazamaji wapatao milioni 16.4. Ukichukua pia watazamaji wa DiamondPlatnumz ukatoa na watazamaji pia wa Zuchu, ambaye kwa upande wa Zuchu amepata watazamaji milioni 18.6, utapata kwamba Diamond amemtandika Zuchu watazamaji zaidi ya milioni 16.7. Lakini pia mwana Has Billion, ukichukua watazamaji wa DiamondPlatnumz ukatazama pia kwa watazamaji wa Harmonize na then ukatoa utofauti wao, ni kwamba DiamondPlatnumz amempiga Harmonize watazamaji zaidi ya milioni 19.3, amemzunguka na akaongeza pia na ushe. Ukichukua idadi ya watazamaji ambao DiamondPlatnumz amewapata na ukatoa kwa idadi ya watazamaji ambao Mbosso amewapata, utapata kwamba DiamondPlatnumz amempiga gepu Mbosso la watazamaji zaidi ya milioni 25.5. Unaweza kuona kwamba gepu ni kubwa kuliko kawaida. Lakini vile vile mwana Has Billion, ukisema unachukua idadi ya watazamaji wa DiamondPlatnumz ambao ni milioni 35.3 na kisha ukatoa watazamaji wa Alikiba ambao ni milioni 7.1, utaona kwamba DiamondPlatnumz amempiga gepu Alikiba la zaidi ya milioni 28.2. Yani hii ni noma na sio nusu tena, hii ni noma na robo tatu kabisa, kwa sababu amemzunguka akamzunguka na akamzunguka tena. Ukichukua utofauti wa DiamondPlatnumz kwa milioni 35.3 pia ukatoa kwa idadi ya watazamaji ambao wamewapata pia Marioo, ambaye pia ni totobadi mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri, utaona kwamba kwa upande wa kile ambacho Marioo amekipata, amepigwa gepu la zaidi ya watazamaji milioni 30.26, ni wengi kuliko kawaida. Ukichukua pia kwa upande wa kile ambacho ameweza kukipata, namzungumzia Lavalava ambaye pia ameweza kushika nafasi ya 8, na ukatoa kwenye hii idadi ambayo inaonekana kwenye chati hizi kubwa, utaona kwamba Lavalava naye pia na watazamaji wake milioni 4 na elfu amini na 590,000 amepigwa kwa idadi ya milioni 30.71. Ukichukua kwa Mac Voice, naye kijana wa juzi tu ambaye amekuja muda mfupi ambao ulipita, by the way, sababu hana hata mwaka na nusu, ukatoa ama hata mwaka pia huenda hajatimiza, ukatoa kwa milioni 2.51 ambayo alikuwa amewapata. Mac Voice ametandikwa watazamaji milioni 32.79. Nandy nimeshakutajia, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yamejitokeza. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuweka karibia na hii story uweze kutambua kila ambacho kinaendelea, na kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Una lipi la kuongea kwenye hiki ambacho nimekisogeza kwa ajili yako? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.